Mpendwa, Mungu anataka toba. Kitabu cha Marko 1, Marko 1 mstari wake ni wa 15. Marko 1:15. Yesu akisema, wakati umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Yesu akasema, wakati umewadia, ufalme wa mbinguni umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri, Yesu akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu anahubiri toba. Yesu Kristo anahubiri toba, anakuambia ugeuke kwa njia zako mbaya. Kutubu ni nini? Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Hiyo ndio toba. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yako yote na kuamini damu, damu ya Yesu Kristo. Mungu atakuchoma, atakuchoma, atakuchoma kama hautageuka kwa njia zako mbaya na kumwamini Yesu. Yesu alimwaga damu ili dhambi zako na zangu ziondolewe. Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5. Yeye atupendaye, yeye atupendaye na kutuosha, na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, katika damu yake mwenyewe. Yesu alimwaga damu yake, anakuambia utubu, ondoka kwa njia mbaya, ondoka kwa umalaya, ondoka kwa uzinzi, ondoka kwa wizi, ondoka kwa ulevi, ondoka kwa waganga, ondoka kwa wizi. Mungu anakuambia tengwa, tengwa na dhambi ya Adamu, tengwa na njia mbaya, tengwa na njia mbaya, tengwa na mbegu ya Adamu. Kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo, kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka toba. Chunguza maisha yako ya kila siku. Unajua Mungu anaandika maisha yako ya kila siku. Ufunuo 20 mstari wa 12, Mungu anaandika, Mungu anaandika maisha yako na yangu ya kila siku yanaandikwa kwa vitabu vya matendo, kwa vitabu vya matendo. Mpendwa, kuna siku hivyo vitabu vitafunguliwa. Kuna siku hizo vitabu vya matendo vitafunguliwa. Sidhani kama utakuwa unaongea, sidhani kama utakuwa na ujasiri kama hujatubu Na kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. Hautakuwa na ujasiri. Mungu anataka toba, kuitambua dhambi, kuikiri na kuachana nayo. Starehe zote zitapita, wanaume watapita, wanawake watapita, mipira zote zitapita, FIFA itapita, yote itapita. Mwisho wa siku ni wewe mbele za Muumba wako na vitabu vya matendo na kitabu cha uzima. Utapoteza pendwa, kila kitu kitapita, lakini neno la Bwana litasimama. Neno la Bwana litadumu milele, na likiwa ndani yako utakuwa na uzima wa milele, utaishi, utakuwa na nguvu ya kushinda dhambi, kama vile Kristo aliishi maisha matakatifu yasiyo na dhambi. Mungu anakuita kwa toba na imani kwa Yesu Kristo. Mpendwa, bila utakatifu muone Bwana. Nyorosha, yanyosheni mapito ya njia zenu, nyorosha njia zako, na ni toba na imani kwa damu. Bila mwagiko wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Jisalimishe, jisalimishe kwa utawala wa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya mtu mmoja inaosha mioyo ya maelfu, mamilioni, mabilioni ya watu. Maanake Yesu alichinjwa, Yesu alichinjwa kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ufunuo 13:8, Ufunuo 13:8. Yesu alichinjwa kwa misingi kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mpaka leo mtu yote akitubu, akiamini, anaoshwa. Damu ya mtu mmoja, damu ya mtu mmoja inaosha mabilioni, mabilioni, mabilioni ya nafsi wanaotubu na kumwamini. Hawezi shindwa kuosha nafsi yako peke yako. Yesu hashindwi kuosha nafsi yako. Ni wewe, ni wewe ujisalimishe kwa kutubu, kutubu na kuiamini damu ya Yesu Kristo na kuishi maisha masafi, maisha matakatifu katika imani na katika matendo. Na yote ni neema, yote ni neema. Ama we nani? Wewe unataka nini wewe? Hutaki kukaa na Mungu milele? Salama salama. Hautaki kukaa na Mungu milele? Kama tamanio lako ni hilo, lazima ugeuke kutoka kwa njia mbaya. Formula ya kuingia mbinguni haijawahi badilika. Toba, imani kwa Kristo Yesu, kuishi maisha matakatifu kwa mwili na kwa mwili, kwa nafsi na kwa mwenendo. Mungu anataka toba. Haleluya.